Kitabu kile cha Mathayo sura ya 9 mstari wa 17, kuna maneno pale ya Mungu yanasema kwamba wala watu hawatii divai mpya katika viriba vikuukuu, na kama wakitia vile viriba hupasuka, divai ikamwagika na viriba vikaharibika, bali hutia divai mpya katika viriba vipya vikahifadhika vyote. Hapa tuna ujumbe ambao tunataka tuangalie kwa habari ya wewe ndiyo kiriba. Wewe ndiyo kiriba. Neno la Mungu ndiyo divai. Biblia inasema watu hawaweki divai mpya katika viriba vikuukuu. Wakati mwingine amesema kiraka cha zamani kwenye vazi jipya au kiraka kipya kwenye vazi kuukuu. Lakini tukiangalia muktadha ambao wa kusema neno la Mungu linalotuambia hapa ya kwamba watu hawaweki divai mpya kwenye viriba vya zamani. Divai ni neno la Mungu. Viriba ni wewe, ni wewe hekalu la Mungu, wewe ndiyo kiriba. Tunaposema divai ikiwekwa ndani yako, ina maana ni Yesu kuingia ndani yako au neno la Mungu. Unatakiwa uwe kiriba kipya ili neno la Mungu likae ndani yako. Neno la Mungu likikaa ndani yako, kama wewe hujaokoka, kama wewe sio kiriba kipya. Kiriba kipya upya ni kuzaliwa mara ya pili, upya ni kuokoka, upya ni kumpokea Yesu. Ukiokoka unazaliwa upya, wewe unakuwa kiumbe kipya, ndio maana unaitwa kiriba kipya. Kwa hiyo kiriba kipya unakuwa tayari kupokea divai mpya. Divai mpya inatakiwa ikae kwenye kiriba kipya. Ukiweka divai mpya katika kiriba cha zamani ambacho ni utu wa kale, ambao ni wewe mtu ambaye hujaokoka, kile kiriba kinapasuka. Ni sawasawa na kufanya kazi ya Mungu kama hujaokoka. Ni sawasawa na kuimba nyimbo kama za Mungu, nyimbo za Injili ama kufanya kazi yote ya Mungu kama hujaokoka. Huwezi ukashuhudia kama hujaokoka. Huwezi kumtumikia Mungu kama hujaokoka. Kwa sababu gani tunasema huwezi? Yanapokuja yale majaribu ambapo wewe sasa unatakiwa ushindiwe, pale utapigwa, pale utaangushwa, pale utapasuka. Huku kwenye wokovu kuna makombola. Vitani, wokovu ni vita. Usiingie kufanya kazi ya Mungu kama hujaokoka, unaingia vitani. Kuna makombola yanarushwa. Kama huna chepeo ya wokovu, kama huna dirii ya haki kifuani, utapigwa mishale kifuani ufe hapo hapo. Kama huna chepeo ya wokovu kichwani, utapigwa kombola la kichwa uanguke ufe hapo hapo. Kama hauna ngao ya imani ambayo ndio kumwamini Yesu, utapigwa uanguke hapo hapo. Wewe ni kiriba cha zamani, badilika uwe kiriba kipya. Okoka, mpokee Yesu uwe kiriba kipya, ili sasa tunapotia divai mpya ambayo ni neno la Mungu, wewe uweze kustahimili, uweze kustahimili majaribu, uweze kustahimili mishale ya yule mwovu, uweze kustahimili mashindano, mapambano, majaribu na kila. Lakini usijaribu kuingia kwenye kazi ya Mungu kama hujaokoka. Unapenda kumtumikia Mungu, unapenda kuhubiri, unapenda kufanya kazi ya Mungu, unapenda kuimba, unapenda kufanya mambo ya Mungu. Okoka kwanza, mpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Wewe utakuwa kiumbe kipya, wewe utakuwa na uzima ndani yako. Kama hujaokoka leo, nakushauri okoka, mpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Maisha haya bila kuokoka ni bure, ni sifuri, ni zero kabisa. Mwamini Yesu leo, okoka. Shalom, shalom.